Riggy G amefika hapa kusikiza ground. Asikize asisikize? Hapa Malava munasemaje? Malava munasemaje? Ati? Ati munasemaje? Ati munasemaje? Hapa ni one term. Harambee! Wewe Ruto wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo. Wewe mwizi. Wewe muuaji. Mtu ya kutenga. Mtu ya Singapore. Adui ya Waluhya. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Bas, mimi nimefika hapa. Hi cousins. Hi kuzo. Hi cousins. Makazini wapendane wasipendane? Makuzo watembeleane wasitembeleane? Makuzo watafute serikali pamoja wasitafute? Makuzo wafukuze Kasongo pamoja wasifukuze? Mimi nimefika hapa kwa my cousins kuambia pale mlimani wamenituma na salamu. Mumepokea? Pale mlimani wanasema tutafute one single presidential candidate wa kupambana na Kasongo. Hapa mnasemaje? Hata nyinyi mnasema namna hiyo? Wangapi wanasema tutafute one candidate? Mimi nataka niseme this is a 202 moment. History is repeating itself. Mwaka wa 202 Wakenya wote walishikana wakatoa one candidate anaitwa Mwai Kibaki, akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Makamu wake akakuwa marehemu Kijana Wamalwa. Vile watu walishikana 202, history is repeating itself, si ndio? Watu ya hii magharibi walishikana na watu ya mlima, wakashikana na watu ya Ukambani, wakashikana na watu ya Pwani, wakashikana na watu ya Nairobi, wakashikana na watu ya Nyanza. Kibaki akashinda asubuhi na mapema. Hii uchaguzi ya mwaka huu ni kali sana, na mimi nataka nitayarishe my colleagues na wale wote wa Kenya wanataka one candidate, na yule ataondokea ataenda peke yake. Kweli ama uongo? 202 mimi nilikuwa hapa, tukakuja na Musalia, alikuwa vice president, alikuwa amepotea njia, hakuwa anajua, anakaa tu pale Mululu. Waluhya walihama kita, hakuwa na habari. Yeye ni vice president, amesimama kiti ya bunge ya Sabatia akaanguka. Alianguka hakuanguka? Kwa sababu huyu Musalia hasikizagi ground. Hata saa hii amepotea, amepotea, hajapotea? Hata hii Weta amepotea. Hii Weta amekuwa youth winger ya UDA. Mtu amesoma Kiingereza mingi anafuata mtu ya standard 2 anaitwa Faruk. Ni aibu si aibu?
Saa hii tunataka kiongozi ambaye anaelewa matatizo ya mwananchi, kiongozi ambaye atakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni akitafuta suluhu kwa masuala ya mwananchi. Wana bandu befenga kufuana kumutamba kwa kuupa kabisa. Kama kuna mtu maskini ni mtu Mluhya, si ndio? Na nyinyi mnafanya kazi usiku na mchana. Hata tukiongea hapa, mama wetu wanafanya biashara hapa, lakini akienda nyumbani ako na pesa ngapi kwa mfuko? Wametupandia njama tupake chini, tukuwa tukifanyia watu kazi. Na mimi ndio nisema tawa, tutakubali hiyo maneno ama namna gani? Mnasema namna gani? Mnasema namna gani? Mimi nataka kuisema tupige tawa mpaka Sugoi watu wasikie, ama namna gani? Hapa funga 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 hivi. Wewe kama unanielewa funga hii ama namna gani? Sisi tunafukuza mambo mbaya peke yake, si ndio? Haya, funga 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 funga. Ufukara! Ufukara!
Alifakiri. Nyinyi mko sawa sawa kabisa, Mwenyezi Mungu awabariki.
Yaya kijana mdogo mlimpa kura nyingi sana akifuatia huyu Aduda.